Na wapenzi watazamaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata makala zetu. Na Feisal Salum Toto, huyu ni kiungo mchezeshaji wa klabu ya Azam FC. Feisal Salum ambao ni mchezaji wa zamani wa Young Africans ameweza kutoka hadharani na kusema kwamba sasa hivi anatangaza vita kwa wale wote ambao wenye magoli mengi, hususan ni Stephane Aziz Ki, kwa sababu hiyo vita ni vita ya ufungaji magoli kwa maana yake, kwa sababu amesema sasa ameamua kuja kuirudisha au kuiongeza heshima yake ambayo kwa muda mfupi imeweza kupotea baada ya kujiunga na kikosi cha Azam. Heshima yake imepotea kivipi? Heshima yake imepotea kwa sababu sasa hivi Feisal Salum amekuwa ni mchezaji wa kawaida, na sio kama mchezaji wa kawaida, ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa, lakini amekuwa wa kawaida kwa sababu haimbwi sana na washabiki wa mpira hapa nchini Tanzania. Kama mwanzo kipindi yupo Young Africans alikuwa anatajwa na watu tofauti tofauti kwa uwezo wake, kwa matukio yake anaipatia klabu yake ya Young Africans. Lakini sasa hivi Feisal Salum amekuwa wa kawaida kwa sababu sijui ni kwa sababu gani hadi anaonekanika wa kawaida, lakini kiwango chake uwanjani kinaridhisha na kinaonyesha kwamba ni mchezaji wa aina gani. Lakini Feisal Salum ameweza kutangaza vita na Stephane Aziz Ki kwa sababu yeye ndo anayeongoza kwa ufungaji wa mabao katika ligi ya NBC Tanzania Bara, ana magoli 10, anafuatiwa na Feisal Salum ana goli 9. Kwa hadi sasa hivi tofauti ya magoli aliyokuwepo naye Feisal Salum pamoja na Aziz Ki ni goli moja tu. Hivyo basi Feisal Salum ameapa kuweza kuongoza kwa ufungaji wa mabao katika mechi zinazofuata na hatimaye aweze kuchukua kiatu cha ufungaji bora. Kwa sababu gani yeye anahitaji kiatu cha ufungaji bora? Kwa sababu anaamini kwamba kwa timu aliyopo, kwa jina lake ambalo alilokuwa nalo hadi sasa hivi limepungua umaarufu kwa sababu ya timu anayoichezea, lakini ili aweze kurudisha jina lake umaarufu kwa asilimia kubwa, ili aweze kurudisha jina lake umaarufu zaidi ya kipindi ambapo ipo Yanga, ni lazima aweze kuchukua kiatu cha ufungaji bora, kwa sababu anaamini akichukua kiatu cha ufungaji bora atawanyamazisha watu wengi sana ambao wanamsema vibaya na wale ambao wasiyempenda. Kwa yeye anaona ndio njia sahihi ambayo ya kuweza kurudisha jina lake kuimbwa sana katika ligi ya NBC Tanzania Bara hata nje ya Tanzania, kwa sababu anajua sasa hivi watu ambao wanaimbwa sana ni Stephane Aziz Ki, Pacome, Maxi na kina Jobe huko ndio ambao sasa hivi wanaimbwa imbwa, ambao kila siku lazima atajwe Chama Pacome, Chama Pacome. Fei tayari upepo ushakata. Kwa hiyo ili arudishe heshima yake, ameona njia rahisi na njia sahihi ni kuweza kupambana katika mbio za ufungaji bora. Akiwa mfungaji bora, anaamini jina lake litarudi kwa spidi na atafahamika na watamzungumzia kuliko mchezaji wowote. Kwa hiyo yote ya yote amemwambia Aziz Ki akae tayari kwa ajili ya ushindani ya ufungaji dhidi yake. Yeye anaenda kupambana, anaenda kushindana na Stephane Aziz Ki. Je, wewe mtazamaji na msikilizaji wa hii chaneli, alichokizungumza Feisal Salum, je, unakichukuliaje? Ni sahihi kwamba atumie njia ya kuwa mfungaji bora, atumie njia ya kushindana na Aziz Ki katika upachikaji wa mabao ili aweze kurudisha heshima yake na umaarufu wake ambayo hivi karibuni umepungua kwa asilimia kubwa? Kama hujisubscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza na natakia siku njema.